Ukishajijua una shida ya kutokusamehe, ni wakati wa kugeuka na kuanza upya. Ni rahisi sana kumsingizia Yesu kwamba umeokoka, lakini ni wazi kabisa kama hujasamehe na utembei katika msamaha, mbingu hazikutambui.
Again, but openly, if you have not forgiven others and you don't walk along forgiveness, heavens do not recognize you.
Maandiko yanasema hivi, kiwasamehe watu makosa yao
The scripture says, if you forgive others their transgressions, and your Father in heaven will forgive.
na Baba yenu atawasamehe. Kishindwa kusamehe ni tafsiri hujasamehe.
When you fail to forgive, that means you are not forgiven.
Na kama hujasamehewa, you don't have any spiritual identity to our God.
And if you're not forgiven, hauna utambulisho wote wa kiroho mbele ya Mungu wetu.
It's simple, you are not born again.
Ni kabisa kabisa, moja kwa moja, wewe sio hujaokoka.
Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
Forgive us our sins as we forgive, as we forgive others.
Kama hautaweza kusamehe,
If you won't be able to forgive others, the attacks of the witches,
mashambulizi ya wachawi, nguvu zote unazopambana nazo,
all the powers you are fighting against, you will not be able to overcome them.
hautakaa uzishinde.
Attack you.
Kwa nini Yesu alisema jua lisichwe?
I'll show you why Jesus said that.
Ndugu zangu, jua lisichwe sio kwamba alikuwa anamaanisha kwamba kusitokee giza. That means be sensitive anytime, forgive.
Alisema kwamba kuwa makini kila wakati, wewe samehe tu.
It doesn't mean that wait for the sun to.
Hakumaanisha kwamba subiri mpaka jua liende chini.
He mean anytime get ready to forgive.
Alimaanisha kwamba muda wowote ule uwe tayari kusamehe.
Tena akimaanisha ya kwamba usichelewe.
Meaning that don't be late.
It is a picture language.
Unajua hii ni lugha ya picha.
Kwamba jua lisichwe.
That the sun should not go down
It simply means don't delay to forgive.
inamaanisha kwamba usichelewe kutoa msamaha.
I'm telling you, kuna watu mnapokwasa namna hii, ukaja kusamehe baada ya dakika 5,
Ninakwambia, sometimes when someone offends you and you can't forgive sometime, the things you have destroyed in your life, there are many than the forgiveness you are supposed to do.
vitu ulivyoviharibu kwenye maisha yako ni vingi kuliko msamaha ambao ungepaswa kuachia. Kuna mahali shetani atakutumia watu tu wakuumize,
There is a place Satan will send you people to offend you.
akijua ni dakika hizi 5 ambazo hatasamehe, nimeshaingiza kiburi, nimeshaingiza chuki, nimeshaingiza uuaji, nimeshaingiza kila ninachokijua.
Now, in these 5 minutes that he won't forgive, I've entered through him of disobedience, hatred, killing. I've put into him a lot of things.
Akija kushtuka kwamba nasamehe,
When is he getting back senses?
mbegu yangu imeshaota.
Already my seed has sprouted.
Waliookoka wanasamehe hapo hapo, completely there.
Those who are born again, they forgive on the spot.
Tunatembea na podo, na kwenye podo tumejaza misamaha.
We are going with that. We are walking with a rucksack full of forgiveness.
Ukiturushia na sisi tunarusha hapo hapo, hatungoji sekunde zijazo, maana sekunde moja inaua huduma yako, sekunde moja inaua ndoa yako, sekunde moja inaua utumishi wako, sekunde moja inavuruga uchumi wako.
When you throw it, you throw it back to you. We are not waiting for seconds to come. Because 1 second kills your ministry. 1 second kills your marriage. 1 second, it kills your ministry. 1 second, it destroys your finances.
1 second.
1 second.
When Jesus says don't wait for sun,
Yesu anaposema usubiri mpaka jua lizame,
it means any time.
inamaanisha muda wowote, haraka sana, kuwa tayari kusamehe.
Quickly forgive.
Mpya ni injili ya moto.
That man aliyezaa nje ya ndoa, but you can proclaim I forgive you,
Yule mtu who had a child outside the marital, unaweza kutamka kukiri kwamba nakusamehe, na unaweza kupokea
and you can accept to be a child.
na yule mtoto.
Pagumu.
It's hard.
Sasa mbinguni utapaelewa.
Now you understand what heavens is. Sugar.
Usijipime msamaha kwa hayo mambo madogo.
Don't measure your forgiveness with small things.
Hujaiva wewe. Yesu ametusamehe sisi mambo makubwa.
Jesus has forgiven us the mighty works.
If you have power to release people in tough situations,
Kama una nguvu ya kuachia wengine katika nyakati ngumu, wewe tena upo katika ufalme wa mbingu.
get ready for the kingdom of God.
Home.
Watu wengi ambao ni waombaji, nisikieni,
How many people who are real intercessors?
wamama waombaji,
The women who are intercessors, the fathers who are intercessors, they found themselves in danger.
wababa waombaji, walijikuta kwenye hatari, waume zao kuwaletea ukimwi ndani,
Their husbands to bring in HIV.
alafu Mungu anakaa na kuangalia,
And God is there looking, gazing, and he said, will you continue to pray with all this, pain, with all this hatred?
anasema utaendelea kuomba huku na uchungu, huku na chuki, hautaachia.
Oh, you'll stop.
Na Sio watu wanaweza, sio kila mtu anaweza hilo darasa.
Not everyone can pass that test.
Wanaoweza hilo darasa ni matured people.
Those who can pass this test are mature.
Wengine watakuwa ni kulia tu.
Some will simply be crying.
Wengine watakuwa ni kuomboleza tu.
Some will be only praying.
Na ndio maana waombaji wengi wengine wanageuka hata maagent wa kuzimu.
And that's why a lot of intercessors, they become agents.
Kwa nini? Wakati ule ambao wanaendelea na uchungu, wakati ule ambao wanaendelea na maswali maswali maswali, shetani anasema ngoja nikutengeneze uwe wa kwangu vizuri.
Because the moment they continue with the pains, the moment they continue with all questions, Satan said, okay, let me now recreate you and make you mine.
Ghafla mtu anabadilika kutoka kwenye ile picha yake, ghafla anakuja kuwa picha nyingine.
Suddenly someone is transformed.
It is a great lie if you measure the power of forgiveness by that time.
Ni uongo sana kupima nguvu ya msamaha kwa masuala madogo madogo.
That small small case. Tena unajipima msamaha kwa mtoto wako ambaye hajui hata kusoma na kuandika. You are lying.
And you test your forgiveness to a child does not know how to read and write.
Hajui hata kusoma na kuandika.
Does not know anything.
Naona
That is a lie.
hata hivyo Mungu anajua anasamehe.
You say, God knows I forgive sometimes.
Sorry.
Mungu anasema hapana.
Sorry. Kutana na watu wenye akili timamu.
Come across people with a perfect mind.
Wenye akili timamu.
People who are upright.
Watakao kutenda mpaka
Who will deal with you.
ukiangalia namna hiyo unasema niite moto hapa.
Until when you look at this, you say, maybe I should call fire to come down.
Niite moto hapa.
Maybe I should call fire down.
Kuna watu mmeita moto na maadui zenu wanatapa.
Some people, some of you have called fire and your enemies.
Nikupe taarifa, hawafi leo,
I am telling you, your enemies won't die today.
hawafi kesho.
They won't die even tomorrow.
Ni shule yako ya kusamehe.
That is, the prayers of revenge, of hatred, of pains.
Maombi ya kisasi, ya hasira, ya uchungu, utayaomba sana, hayanaga majibu.
You will pray a lot. They don't have any answers.
Mambo magumu
The hard things which cannot be carried.
yasiyobebeka, hata watu wakikuangalia wanasema amewezaje kusamehe hichi?
Even when people look at you, they ask themselves, how could she forgive this?
Imekuwaje huyu mama akasamehe?
How possible this woman would forgive?
Imekuwaje huyu binti akasamehe?
How come this lady would forgive?
Lakini binti anasamehe kwa sababu, mama anasamehe kwa sababu, baba anasamehe kwa sababu anajua kushindwa kusamehe ni kuondolewa kwenye system ya kiroho ya kimungu.
But the lady forgive because, the woman forgive because, the father forgives because they know failing to forgive is being taken away from the spiritual system.
Kila unaposhindwa kusamehe unajikwamisha mwenyewe.
Every time you fail to forgive, you are hindering yourself.
So wako watu ambao kazi zao zimezuiwa
So there are people, their jobs are stopped in the spiritual realm because they have failed to forgive.
kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu wameshindwa kusamehe. Huduma zao zimezuiwa.
Their ministries are hindered.
Wachungaji, makanisa yao hayaendi.
Their pastors, the churches are not growing.
Washirika wanaumiza hawa.
Members, oh, members are hurting.
Hawa unajitoa kwa ajili yao, unalia kwa ajili yao, unawapenda upendo wa mwisho mpaka unasema sasa, kwa kweli sawa watakuumiza,
These members, you give yourself for them. You cry for them. You love them so much until you say now, truly, the moment they turn against you, the moment they deal with you, the moment they start to gossip against you, the moment they raise battle against you, the moment they start to backbite you, the moment they start to insult you, you remember the way you fasted for them.
sawa watakutendea mabaya, sawa wataanza kukusengenya, sawa watainua vita na wewe, sawa wataanza kukupiga vita, sawa wataanza kutukana. Huku unakumbuka ulivyofunga kwa ajili yao, unakumbuka ulivyojitesa kwa ajili yao, unajikuta uchungu unakuvaa, hasira zinakuvaa.
You remember the way you tortured yourself for them. You find yourself with pains in your heart. Anger comes upon you.
Kwa kufanya namna hiyo huduma inakwama.
By doing so, the ministry is hindered.
Kwa kufanya namna hiyo kila kitu kinakwama.
By doing so, everything can't move.
Uwe na uhakika, shetani anapokuzuia kusamehe, ni tafsiri ya wazi anazuia mipenyo yako.
Be sure, when Satan stops you from forgiving, it means openly is also hindering their breakthrough.